Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein na tuendelee kuitazama Mashariki ya Kati ambapo Iran inasema kwamba Uingereza inashiriki katika mauaji huko Gaza kwa kukana mauaji ya kimbari ya Israel. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Ismail Baghaei ameikosoa Uingereza kwa kukanusha mauaji ya kimbari yanayoendelea huko Gaza, akisema msimamo huo wa kuudhi unaifanya London kuwa mshiriki katika jinai zinazofanywa na utawala wa Israel. Baghaei amesema hayo katika ujumbe uliochapishwa kwenye akaunti yake rasmi ya X siku chache baada ya kamati ya Umoja wa Mataifa kusema kuwa vita ya Israel katika ukanda wa Gaza vina sifa za mauaji ya kimbari. Katika ripoti iliyochapishwa Novemba 14, kamati maalum ya Umoja wa Mataifa imechunguza mienendo ya Israel, lakini pia ililaumu utawala wa Tel Aviv kwa kutumia njaa kama silaha ya vita ambayo imesababisha maafa makubwa ya raia na hali ya kutishia kwa maisha ya Wapalestina. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran ameeleza kuwa matokeo ya kamati maalum ya Umoja wa Mataifa yanayosema kwamba vita vya Israel dhidi ya Gaza vina sifa za mauaji ya kimbari ni sisitizo la yale ambayo tayari yameshasemwa mara kwa mara na maafisa wengine wa Umoja wa Mataifa kama vile Francesca Albanese, ripota maalum wa haki za binadamu wa kuhusu Palestina na maonyo ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Jambo jipya ni kwamba Uingereza inakanusha kidhalimu mauaji ya kimbari yanayoendelea huko Gaza, anasema Ismail Baghaei, na kuandika kwamba idadi ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel katika ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7 mwaka 2023 imefika 43,846 na majeruhi ni zaidi ya 100,000. Baghaei amesisitiza kwamba matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy ya kukanusha kwamba Wapalestina wanakabiliwa na mauaji ya kimbari huko Gaza yanalingana tu na sera ya serikali yake ya kuendelea kutoa silaha za mauaji na uungaji mkono wa kisiasa kwa utawala wa kibaguzi wa Israel, ambako kunaifanya Uingereza kuwa mshirika katika mauaji hayo kutokana na kukiuka majukumu ya kimataifa yaliyoainishwa katika mkataba wa mauaji ya kimbari. Hivi majuzi, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya haki za binadamu huko Palestina zinazokaliwa kwa mabavu amekosoa matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Uingereza kuhusu mauaji ya kimbari yanayofanyika huko Gaza na kusema kwamba anakanusha kutokea jinai hiyo katika eneo hilo la Palestina. Francesca Albanese amemtaja waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy kuwa mkanushaji wa mauaji ya kimbari na kusema kwamba Uingereza haijafanya chochote kuzuia ukatili huko Gaza, lakini amesema kwamba Uingereza inashiriki kikamilifu hasa katika kupeleka silaha, lakini pia na kuna idadi ya wanajeshi kadhaa ambao hawakutajwa idadi yao ambao wanatumika na Israel katika mauaji ya halaiki huko katika ukanda wa Gaza. Anasema Israel kimsingi hawana jeshi la kuweza kusababisha mauaji ya kutisha, lakini wanatumia majeshi kutoka nje. Mmoja kati ya majeshi hayo ni ya Uingereza na Marekani. Ikumbukwe Uingereza na Marekani wana mkataba wa ushiriki katika eneo la Yemen na wameendeleza mashambulizi katika siku za hivi karibuni, lakini pia lengo lao ni kupambana na kundi la Wahouthi. Hata hivyo, kundi la Wahouthi nalo linadaiwa kushambulia meli zenye makombora ya Marekani pamoja na Uingereza katika Bahari Nyekundu. Na hii ilikuwa ni wiki iliyopita ambapo kulikuwa na mashambulizi ya kulipizia na kisasi. Mtazamaji wa The World News, Marekani pamoja na Uingereza ambazo zinatajwa kuwa ndizo zinazosaidia Israel katika mapambano yake huko katika ukanda wa Gaza pamoja na Mashariki ya Kati, zinadaiwa kwamba ndizo zilizosababisha mauaji ya kimbari katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, hadi kufikia jana zaidi ya raia 30 wameuawa katika baadhi ya maeneo katika ukanda wa Gaza, lakini inadaiwa kwamba ni kutokana na kile kinachofanywa na Israel, lakini pia ikisaidiwa na Marekani pamoja na Uingereza. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi.